ITV Breaking News.
ITV, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mahakama ya upeo nchini Kenya imejumuisha pamoja rufaa 7 za kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais na kuifanya moja, huku ikitupilia mbali rufaa 2. Kwenye laini ya simu kutoka nchini Kenya nazungumza na mwanahabari wetu Duncan Maiche. Maiche, kuhusiana na mashauri hayo, nini hasa ambacho kinaendelea kwa sasa katika mahakama hiyo ya upeo?
Naam, kwa sasa tunapozungumza kikao hiki kimeenda mapumzikoni kwa muda mfupi hadi mwendo wa saa 10 hivi, wakati ambapo majaji wa mahakama ya upeo wakiongozwa naye jaji mkuu Bi Martha Koome watakuwa wanarejea mahakamani, japo kuna masuala kadhaa ambayo yameibuka mahakamani katika kikao cha asubuhi, masuala ambayo majaji 7 wa mahakama ya upeo watakuwa wanakuja kutoa uamuzi kabla ya kesi hii kuanza kusikilizwa rasmi hiyo kesho. Kumbuka hii leo ni kikao cha awali, kwa kimombo wanakiita pre-trial, na miongoni tu mwa masuala ambayo yameibuka katika kikao cha hii leo ni kwamba watu 9 walifika mahakamani, watu 7, kesi ni 9 zilizowasilishwa, 8 kati yazo zilikuwa zinapinga uchaguzi wa rais mteule William Ruto, na majaji wa mahakama ya upeo wameziweka zile kesi zote pamoja, kesi ambazo zilikuwa zinapinga ushindi wa William Ruto kama rais mteule, na kwa hivyo wakawa kuna maswali 7 ambayo yatakuwa yanaangaziwa katika maswali 9 manane kunradhi, ambayo yatakuwa yanaangaziwa katika kesi hii, na haya ndiyo yatakayo na wakati wa kusikilizwa katika wakati wa kusikilizwa kwa kikao hiki ndio yatakuwa yanaangaziwa na uamuzi kutolewa mnamo Jumatatu ijayo. Miongoni mwa masuala haya ni pamoja na iwapo tume ya uchaguzi ilitumia vilivyo teknolojia na iwapo kulikuwa na uwazi wakati wa zoezi kwa ujumla. Na suala la pili katika kesi hii ambalo litakuwa pia linajadiliwa ni kuhusiana na iwapo kulikuwa na mwingiliano wa teknolojia na fomu za 34A ambazo zipo katika tovuti ya tume ya uchaguzi ya IEBC. Kumbuka kuna baadhi ya maafisa waliokuwa wakisimamia zoezi la uchaguzi wamesema kwamba zile fomu ambazo ziko katika ile tovuti ya tume ya IEBC sio fomu ambazo wao wanazo ama zile fomu ambazo wao walizipiga picha na kisha kutuma katika ule mtandao. Na pia suala lingine ambalo litajadiliwa katika mahakama hii ama katika kesi hii ni iwapo rais mteule aliyafikia 51% ya kura zilizopigwa, na pia iwapo kulikuwa na udanganyifu katika shughuli nzima ya uchaguzi mkuu, na pia iwapo kuahirishwa kwa uchaguzi katika kaunti za Kakamega na Mombasa, uchaguzi wa ugavana iliathiri idadi ya wapiga kura ambao walijitokeza katika shughuli hiyo katika uchaguzi ulioandaliwa Agosti 9 mwaka huu. Na kwa sasa tu nilivyokueleza ni kwamba majaji, kikao hiki kimeenda mapumzikoni, watakuwa wanarejea mwendo wa saa 10, lakini masuala ambayo yatakuwa yanajadiliwa ni miongoni mwa muda ama muda ambao kila upande utakuwa umepewa katika kesi hii. Kumbuka upande wa naibu rais William Ruto ambaye ni rais mteule unasema kwamba upande wa Raila Odinga ambaye ndiyo mlalamishi mkuu katika kesi hii umepewa muda mrefu, masaa 8, wao wamepewa muda wa masaa 3. Pia suala lingine ni makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC, wale makamishna 4 waliopinga matokeo yaliyotangazwa na Wafula Chebukati, wao wanasema kwamba ama wamekuja na mawakili wawili wakiongozwa naye Paul Muite, wanasema kwamba ni sharti mawakili hawa walipwe na tume ya uchaguzi. Kumbuka katika kesi za awali za kupinga uchaguzi wa urais, kwa mfano mwaka 2013, mwaka 2017, makamishna wote wa tume ya uchaguzi wanalipwa na tume hii. Japo wakati huu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati alidinda kuhakikisha kwamba makamishna hawa wanasimamiwa ada zote za kulipia mawakili na tume ya uchaguzi, wakisema kwamba wao wameenda kinyume na msimamo wa tume ya uchaguzi kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa urais.
Ni lini hasa uamuzi utatolewa kutokana na shauri hilo?
Naam, kesi hii itakuwa inasikilizwa kuanzia hiyo kesho, full hearing kwa kimombo itakuwa ni kuanzia kesho hadi huenda iwapo itafika Jumapili itakuwa labda ni kufikia asubuhi, lakini huenda tunatarajia kwamba itasikilizwa kuanzia leo hadi Jumamosi ili mawakili hao wapate muda Jumapili kudurusu kila vyeti vilivyowasilishwa mahakamani na ushahidi na upande wa kila upande katika kesi hii, kisha uamuzi wa mwisho utakuwa unatolewa mnamo Jumatatu. Na kumbuka huu ni uamuzi wa mwisho, uamuzi ambao Huwezi upinga kokote. Hii ndio mahakama ya upeo zaidi nchini Kenya. Uamuzi ambao jaji mkuu Bi Martha Koome atakuwa anatoa hapa ndio utakuwa uamuzi wa mwisho ambao kila upande utahitajika kukubali liwe liwalo.
Nikushukuru Duncan Maiche kutoka Nairobi nchini Kenya. Tutawasiliana kadri ambavyo mambo yatakuwa yanakwenda hapo katika shauri hilo.
Naam, nashukuru sana.
Shukran. Nam ni mwanahabari wetu huyo wa Nairobi nchini Kenya, Duncan Maisha, akitujuza kuhusiana na hali inavyoendelea katika mahakama ya upeo. Ni ukamiti kwamba endelea kusikiliza Radio 1, lakini pia kutazama ITV kwa mengi zaidi ambayo tajiri kutoka katika mahakama hiyo ya upeo kule Nairobi nchini Kenya.
Na hizo ndizo habari zilizotufikia hivi punde. Endelea kuisikiliza.
ITV Breaking News.